Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ukitazama taarifa za usajili, wakati timu kadhaa za Ligi Kuu Tanzania Bara zikiendelea kuimarisha vikosi vyao kwa kufanya usajili, leo klabu ya Simba imethibitisha kumuuza kiungo wake wa kimataifa kutoka Zambia Cloutus Chama aliyejiunga na klabu ya RB Berkane ya kule nchini Morocco. Hadi sasa tayari mabingwa hao wa soka nchini Simba, mbali ya Chama pia imefanikiwa kumuuza Luis Miquissone kutoka Msumbiji huyu katika klabu ya AlAhly ya Egypt. Pia amefanikiwa kusajili wachezaji kama Henock Inonga kutoka Congo, Peter Banda kutoka Malawi, Duncan Nyoni kutoka Malawi katika nafasi za wachezaji wa kigeni. Lakini kwa upande wa Yanga wamefanikiwa kuuza mchezaji mmoja Tuisila Kisinda ambaye ameenda katika klabu hiyo ya RB Berkane ya Morocco, huku ikiacha wachezaji wanne wa kigeni na kufanikiwa kusajili wachezaji watano hadi sasa wa kigeni ambao ni Shabani Juma, Jesus Moloko, Rieti Makambo, Fiston Mayele wote wakitoka Congo DRC, Lydia Ucho akitokea pale Uganda. Na vile vile tumeshuhudia Azam wao mapema walifanya zoezi hili la kuboresha kikosi chao kwa wachezaji wa kigeni.
Yeah. Ni sahihi.
Mambo mengi yanazungumzwa leo. Vijio vya kidijitali, ishu ya Chama imechukua nafasi kubwa sana.
Eh.
Mengi yanazungumzwa. Nakumbuka kipindi fulani tulizungumza hapa, Kiemba ukaniambia, aliniambia nani aliuliza swali, Farahani au nani? Wewe kwambia Simba watoe nani wauze.
Eh.
Unakumbuka? Unakumbuka alichosema?
Eh.
Nikasema Miquissone nitamuuza kwa sababu ya pressure ishakuwa kubwa, uhitaji wenye muscles za fedha wanaonyesha umwamba, huwezi kuacha kiasi hicho cha fedha.
Eh. Mm. Mm.
Nikasema mwingine ilikuwa Chikwende kwa sababu alishindwa kuprove na nini, kama inatokea anatakiwa na timu nitamuondoa.
Mm. Eh.
Lakini mwingine nilisema Cloutus Chama, kama mimi nikiamua namuuza,
Eh. Yaani ukisema wewe ukiwa kiongozi pale inakuja ofa unamuuza.
inakuja ofa, mimi namuuza asubuhi tu kabla ya misa kwanza haijaisha Chama.
Eh. Eh.
Kwa nini? Nikasema Chama kazoea sana Tanzania.
Eh.
Kwa hiyo na wachezaji wetu wa kigeni wakizoea sana
Mm.
wanaingia kwenye tamaduni zetu.
Kuna siasa.
Wakishaingia kwenye wanaingia kwenye siasa zetu hizi za Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Wakishaingia kwenye siasa za Simba na Yanga inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine unamuuza kwa sababu kashazoea. Nafikiri unakata link, short and clear.
Eh.
Nilitumia neno hilo.
Eh.
Unauza unakata link. Umeona bwana? Okay. Wameondoka lakini Miquissone, Chama.
Na Chama.
Timu ndo maana watu wanaona kama timu kwishne ya Simba kwa kuondoka wachezaji wawili.
Mm. Ni bahati mbaya au nzuri ni kwamba duniani kutakuwa na Chama mmoja na Miquissone mmoja tu. Hakuna Miquissone mwingine ambaye anaweza kuja akawa kama yeye.
Akawa kama wewe.
Mimi nachojua ni kwamba anaweza kuja mchezaji mzuri zaidi ya yule aliondoka, au akacheza chini ya kiwango cha yule aliondoka, lakini hawezi kucheza kama yule.
Hawezi kuwa yule.
Hawezi kucheza kama yule. Yaani itakuwa tu unasema kama yule, lakini sio yule. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama ameondoka na Miquissone, ukiangalia msaada wao kwenye timu ulikuwa ni mkubwa, na watu wana haki ya kuhofia nini baadaye kitatokea. Sababu unajua ni dalili za watu wanaanza kutia hofu sasa, kwa sababu hawajakiona kikosi na wachezaji wengi wanawasikia tu ambao wamesajiliwa. Kila mtu akijaribu anajaribu kupambanisha nani atakuwa mbadala wa Chama, nani atakuwa mbadala wa Luis. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye vichwa vya watu vinatembea, lakini mwisho wa siku Simba kama klabu ambayo inataka kukua, kuanza kukua kiuchumi, mbali tu na kufanya vizuri kiwanjani, kuwa na maso pia nje ya kiwanja, ni lazima wakati mwingine wapitie kwenye biashara hizo za kumuuza mchezaji kwa shilingi 100 na wewe kununua mchezaji kwa shilingi 30 au 25, ili ile inayobaki ikusaidie kuendesha mambo mengine kwenye timu, kwa sababu mwisho wa siku bado bajeti ya Simba kila siku inapanda, haishuki, na bado Simba haina vyanzo vya uhakika kwa hiyo bajeti ambayo inapanda kila siku. Kwa hiyo inawezekana kuuza wachezaji wawili kwa msimu ikawapunguzia mzigo wa kutafuta pesa wapi zinatoka. Lakini pia wachezaji waliondoka na wao wamefanya replacement. Kwa hiyo tusitarajie kwamba tutakuwa na Chama mwingine.
Isipokuwa tunaweza tukawa na mchezaji ambaye anaweza akasaidia timu kupata matokeo.
Lwambano, kwa upande wa Simba umeuliza pa kama wanaweza wakafanya replacement. Simba huwa anawapongeza sana, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinajitahidi sana kwenye scouting. Wanakwenda mbali, wanajua kuscout wachezaji, wanawaleta na at the end of the day wanafanikiwa. Kukosea kupo, unaweza ukaleta mchezaji na asiperform. Si Tanzania pekee, hata Madrid, hata Man United, hata PSG wanasajili wachezaji, mwisho wa siku wanashindwa kuperform. Lakini kwa misimu mitatu minne, asilimia kubwa ya sajili ambazo Simba amezifanya zimekuja kufanya vizuri ndani ya uwanja. Kuna taarifa ambayo ni ya tetesi ambayo inaonekana kama ina 90% kwa klabu ya Simba. Ni nyota kutoka pale nchini Senegali, anajulikana kama Pape Ousmane Sakho. Inasemekana muda wote kuanzia sasa atatambulishwa na klabu ya Simba. Huyu ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji. Msimu uliopita akiwa na Teungueth ya pale nchini Senegali, alikuwa ndio mchezaji bora wa msimu, ambapo Teungueth walifanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu. Na utakumbuka Teungueth ndo timu ambayo waliwasurprise Raja Casablanca katika mashindano ya Champions League na kuondoa, wakafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi, ikiwa ndo msimu wao wa kwanza, wakafanya surprise kubwa.
Ya makundi
Ndiye kijana ambaye anatajwa mwenye umri wa miaka 24 kwamba atajiunga na klabu ya Simba. Na kwa taarifa kutoka pale nchini Senegali ambazo pia kutoka kwa kachero wangu ambaye alinidokeza taarifa hizi, Kalikonji wangu, amesema bwana huyo ana magoli 6 pamoja na asisti 10 kwa msimu uliopita.
Kalikonji au?
Mchezaji mwingine ambaye pia anahusishwa, ingawa sina uhakika kama kuna uwezekano mkubwa kajiunga na klabu ya Simba, ni Kanute. Huyu ni raia wa Mali.
Kanute.
So yule Kanute, yule Fredri,
Yule sasa hivi atakuwa mtu mzima yule.
usije ukachanganya watu,
Baba aje kama kocha.
aje kama
Yule aje kama kocha sawa, kuja sasa kama kuja kucheza itakuwa ngumu.
au kutembea au kutalii.
Tanzania tuna mbuga za kutalii nyingi tu, anaweza akaja kama mtalii.
Bwana Sadio Kanute huyu anacheza AlAhly ya Tripoli ya kule Libya. Na kwa taarifa kutoka pale Libya, miongoni mwa wachezaji ambao wameambiwa bye bye na klabu hiyo ni pamoja na nyota huyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye soon atakuwa free, na zimebaki siku 2, tarehe 15 kafu anataka majina.
Majina yote miziki.
Kwa leo na kesho tutajua Louis Miquissone amemaliza kule AlAhly,
Au bado
Sadio Kanute anakuja Simba, na je, taarifa ya Pape Ousmane Sakho,
anakwenda Simba, yote atajulikana ndani ya siku hizi.
mchezaji bora ligi kuu Senegali, Lwambano.
Kwenye gari.
Unaambiwa huko Senegali nakwambia ni fundi.
Fundi.
Sasa kimsingi hapa Tanzania tuna taratibu wetu. Unaweza ukawa fundi huko ukaja hapo ukawa saidia fundi.
Ukaja hapa hapa kuna wafalme. Hapa kuna wafalme. Ila jina zuri ambalo ukiletwa hapa unaweza ukafanikiwa majina kama hayo, fundi, mtaalamu. Ukipewa jina la mkata umeme, kata, ukija hapa unafeli.
Wakati
Unatoka mkata umeme kaingia mjomba, wewe unafeli.
Papendau.
Utapanda kwenye nguzo wewe.
kwa hiyo inategemea ni umeme gani ulikuwa unakata, wa viwanda au wa nyumba.
Ukiitwa mkata umeme ndugu yangu, ufika hapa wewe utakuwa unakata umeme kweli. Watu wanakukata wewe umeme. Okay, tumeona hapo sajili, lakini tunaona Yanga wameshaingiza wachezaji wa kigeni watano hadi sasa. Na pengine ambacho Yanga wanakitazama zaidi kwa sababu tayari wanakwenda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo pengine walipima kikosi walichokuwa nacho na kipimo chao sahihi kilikuwa ni dhidi ya watani wao wa jadi, kwa sababu Simba si moja ya timu ambayo imefanikiwa katika michuano ya klabu bingwa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo once walipokuwa wanacheza na Simba ilikuwa kwao ni kuona ndio timu tutakazoenda kukutana nazo katika kariba kama hii ya Simba. Lakini kizuri zaidi walipokuwa kukutana na Simba walikuwa wanachagizwa na mambo ya dabi kwa kufahamiana. Umeelewa?
Yeah.
Sasa inawezekana kikosi chako kacheza na Simba ukatoa naye sare au akakufunga kwa tabu au ukamfunga ukahisi kimekamilika, kumbe ukasema kikosi kama huyu kampiga Ahly, kaweza kupambana na Ahly na AS Vita, mimi nina kikosi kizuri hiki. Lakini wakajaribu kuangalia Yanga wakasema hapana, Dabi tunajua zinachezwaje, tunachezaje. Tutapoenda kukutana huku na Esperance ya Tunisia, ukienda kwa mazoea kama hivi unaweza kukala 9. Kwa hiyo kinachofanyika Yanga ni kutengeneza timu ambayo itaenda kupambana na timu ya kariba kama hizo, Wydad Casablanca, TP Mazembe, AS Vita, Mamelodi. Ingawa sasa inakuwa timu mpya. Hiyo ndo changamoto moja, lakini aina ya wachezaji ambao wanajaribu kuwasajili ni kutengeneza uwezo huo. Lakini changamoto ambayo wanayo kutengeneza chemistry ndani ya muda mfupi iweze kufiti na kushindana.
Kuwa na wachezaji wazuri,
Na kwenye mpira watakuwa sio watu wa kwanza, wanaweza wakafanikiwa kwa plani za muda mfupi, lakini pia plani za muda mrefu ni muhimu kwa sababu ya muda mfupi ikishaisha unaweza ukarudi kule ulipotoka.
kuwa na wachezaji wazuri ni jambo moja, kuwa na timu nzuri ni jambo lingine.
Timu nzuri anatengeneza nani sasa?
Muunganiko wa wale wachezaji wazuri
Nani mwenye jukumu la kutengeneza muunganiko?
kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi na wachezaji wenyewe.
Nafikiri benchi la ufundi ndio ambao wanaweza kutengeneza muunganiko.
Viongozi wanaweza wakavuruga benchi la ufundi mkashindwa kufanya kazi yenu. Kocha anataka kupanga kikosi, anakuja mtu kwa anakotoka anakuambia sisi tunajua mchezaji huyu kwenye mechi za dabi huyu atishi, mweke huyu.
Si tumeshalipa hela nyingi, kwa nini anakaa benchi? Sasa huyu na yule si mnamlipa, kwa nini anacheza bure anayecheza? Ndo majibu anakuja hiyo.
Mashabiki na wenyewe pia wanakuwa si wavumilivu kwa sababu waliahidiwa.
Okay. Kipindi hiki cha usajili kuna mambo mengi sana, mawakala nao wanashiriki, wanachangia mambo yao na wengine kadhaa. Tumezungumza na Eli Mzozo ambaye kiujumla ana mchango mkubwa sana katika kuibua wachezaji wazawa na tayari amefanikiwa kwa baadhi ya wachezaji waliopita mikononi mwake ambao wameonyesha uwezo mkubwa katika klabu zao sambamba na timu ya taifa.
Hatujakata bwana sasa hivi, yani wewe mwandishi wa habari unataka na uwe meneja, kwa hiyo unatumia umaarufu wako labda nguvu yako yani ya uandishi wa habari, ile sehemu ya mzozo pia na unaweza kuwa wewe sasa unanikatizia wewe. Mimi nina CV, wachezaji wangu wana CV. Kwa mfano kama Simba nimempeleka Shabalala, Simba shai kunipa nafasi nyingine nikashindwa kumpeleka Shabalala mwingine.